Ni kweli Biblia inasema mshahara wa mauti ni kweli, au mshahara wa dhambi ni mauti? Halo, wewe unaijibu wewe. Mgeukie jirani yako muulize hivi, nini maana ya kufa au kufa ni nini? Unajua tunaposema watu watakufa au watu wanakufa, kuna watu wengine hawaelewi. Labda wanaona tumekosa tu ujumbe wa kuongea au wa kufundisha, tunaamua tu kutoka labda kwa namna hiyo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana Yesu baada ya kuchukua dhambi zetu zote ilimlazimu kufa pale msalabani. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 5. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke, akawaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Mungu aliwaumba afu akawabariki. Laana imetoka wapi? Laana imetoka wapi? Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Utulivu kwa watoto. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 900 hadi 930, naye akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaishi miaka 930 akafa. Hivyo wewe kama Mungu ukisoma hapa alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Ukisoma hii Mwanzo 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. Ali Adamu ambaye ndo mwanadamu wa kwanza, Mungu aliruhusu afe. Wewe ni nani usife? Wewe ni nani usitoweke kwenye dunia? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na Mungu amempa nini? Wewe ni nani? Ikiwa kama Mungu aliruhusu Nebukadneza akala majani miaka 7. Hello? Miaka 7 anakula majani. Mtu aliyekuwa anamiliki majimbo 120, yani nchi 120 zilikuwa chini yake. Aliyetaka aishi aliishi, aliyetaka afe na alikufa. Ikiwa kama Mungu alizuia Musa asiingie Kanaani, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ikiwa kama Mungu alimtuma Lusifa ambaye ni malaika aliyekuwa akiruka kwenye mawe ya moto, mbawa zake zikitoa sifa na utukufu, ameumbiwa madini 9 ya thamani, alikuwa akirukaruka na kufurahi, akimfurahisha Mungu. Lakini Mungu akaona ajabu kumtupa. Wewe ni nani unazoea wokovu? Wewe ni nani unaishi kwenye dhambi? Wewe ni nani unaishi kwenye dhambi? Wewe ni nani unatembea kwenye dhambi? Unaambiwa tubu hutaki. Unaambiwa geuka hutaki. Mungu aliruhusu Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli Alikataliwa asiwe mfalme tena. Wewe ni nani? Ninapokuambia kufa, tafasiri yake ni kupotea. Yaani kifo, kufa, tafasiri yake ni kupotea. Ndio maana utaona yule chui anakufa, anaenda kuzimu. Lazaro akifa, kafa, kachukuliwa kwenye kifua cha mama Ibrahimu. Malaika alimchukua Lazaro. Wewe ukitoka hapa kwenye dunia, kwenye ulimwengu, utaelekea wapi? Utaenda wapi? Halo, na kusoma kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 14.
Amina.
Makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana ikaribu, katika bonde la kukata maneno. Leo unajua kuongea, unajua kujitetea, unajua kuzungumza. Halo.
Amina.
Kwa taarifa yako, Mungu hana hasara. Nakwambia hivyo, Mungu hana hasara. Faida ni kwako ukimtumikia, faida ni kwako ukimfuata, faida ni kwako. Tengeneza mwisho wako uwe mzuri. Nasema hivi, tengeneza mwisho wako uwe mzuri.
Amina.
Siku ukitoka hapa duniani ukaacha baa, walevi wataendelea kulewa humo, wenyewe watafurahia, lakini wewe yale mabaya yataendelea kukufuata. Lakini ukijenga kanisa au nyumba ya ibada, watu wakiendelea kuabudu na kumtukuza Mungu, mazuri yatakufuata.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Tengeneza mwisho wako mwanadamu, tengeneza mwisho wako. Wakati ni mchache, kumbuka wakati, usizani kesho itakuwa kama leo. Umepata nafasi ya kutubu, tubu. Umepata nafasi ya kutengeneza, tengeneza. Nabii Isaya alimwendea Mfalme Hezekia akamwambia, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hakika utakufa. Hezekia aligeukia ukuta akamwambia, Bwana kumbuka. Haleluya.
Amen.
Alipomkumbusha Mungu, Mungu akamwongezea siku 5400, yaani miaka 15.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wema wa Mungu akuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu akuvuta upate kubadilika. Lakini hutaki mwanadamu. Shingo yako unaifanya kuwa ngumu na nzito. Mwanadamu, badilika. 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 Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Maanake wakubwa wanakufa na wadogo wanakufa. Halo.
Amen.
Zamani kile kitabu cha Mwanzo sura ya 5 umeshakiandika, utaona mtoto anamzika baba, lakini leo wazazi ndio wanazika watoto. Ni rahisi kuzungumza kwamba kweli utakufa tu. Sawa, utakufa, na baada ya kufa utaelekea wapi? Apandacho mtu ndicho avunacho. Nikasikia sauti kutoka juu mbinguni ikisema, andika au tangaza, eli wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Haleluya.
Amen.
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu wao, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliomo ndani yake.
Amen.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hiyo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote asionekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Lazima ukubali kubadilika. Lazima ukubali kugeuka. Lazima ukubali kuenenda sana misingi ya kibibilia, misingi ya dini yako, misingi ya kimungu. Kwa Mungu hakuna wengi wape. Haleluya.
Amina.
Imekupasa kugeuka. Imekupasa kuishi kama Mungu anavyotaka. Leo ukiuliza kufa ni nini, tunajua wengi tumewazika, wengi hawapo, wengi tulikuwa nao, wengi tulisoma nao, wengine tulizaliwa nao, wengine walituzaa, lakini leo hawapo. Unadhani kwamba walikuwa hawana akili? Unadhani kwamba hawakutamani kuishi? Unadhani kwamba walikuwa hawana uwezo mkubwa? Walikuwa na uwezo, ndio maana walikujengea nyumba, wakaitwa kijijini kwenu kwa wazazi wako. Unadhani baba yako alikuwa haelewi chochote? Alikuwa anaelewa, ndio maana akaenda kumuoa mama yako, akaoa, akazaa na watoto, na nepi akakununulia, na shule akakupeleka. Unadhani alikuwa na uwezo wa kujitetea kifo asilichukue? Wakati wake ulipofika aliondoka. Tengeneza maisha yako, enyi watu wafao katika Bwana. Mwisho wako unatakiwa kuwa mzuri. Leo hii unawaza tu pesa, na shetani kwa kutambua hivyo amefanya maisha kuwa magumu, amefanya kila kitu, unatumia gharama kutafuta. Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anasema makutano makubwa, makutano makubwa wapo katika bonde la kukata maneno. Ni kweli unajua kujitetea, ni kweli unajua kuzungumza, lakini siku moja utasimama kwenye bonde la kukata maneno, kwenye bonde la kukata maneno, kwenye bonde la kukata maneno. Hakuna kujitetea, hakuna kuzungumza chochote. Na kuambia mwanadamu badilika, mwanadamu tengeneza mambo ya nyumbani mwako, mwanadamu tengeneza mwisho wako. Maendeleo ya moyo ya mwanadamu.
Amina.
Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye ni Baba, yeye ni msaada. Ukipita makaburini unajifunza nini? Ukipita makaburini unajifunza nini? Halo?
Amina.
Unadhani wale watu walikuwa hawana maono? Walikufa na maono yao. Ndio maana wakifa wachawi wanakimbilia makaburini kwenda kuchukua zile ndoto za wale watu. Wanakwenda kuchukua yale maono ya wale watu ili kutimiza wao. Wanakwenda kuchukua nyota za wale watu. Utaona mtu akifa tu, wachawi wanaenda makaburini kwenda kuchukua nyota, kuchukua ndoto, kuchukua maono. Kwa sababu maono ni roho. Huyu mtu ametoka kwenye mwili. Na wengine wakifa wanashuka mpaka kuzimu. Wengine wakifa malaika wanawachukua mpaka mbinguni, kama jinsi Lazaro alivyochukuliwa mpaka kwenye kifua cha Baba Ibrahimu. Waje wewe utasema na dini yako, wewe utasema na dhehebu lako, wewe utasema na kila kitu chako, lakini kitu ninachokuambia siku leo, hebu badilika, geuka, acha uovu, mwangalie Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa kweli Baba wote wenye mwili, yaani Mungu wote wenye mwili hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasema geuka leo, wewe mwanadamu uliyezoea dhambi, geuka, mwangalie Kristo Yesu, yeye alikufa msalabani ili usife. Geuka, geuka, mwangalie Kristo Yesu. Mungu si mwanadamu atasema uongo. Alipomwambia Adamu usile ile tunda, siku utakapokula lile tunda hakika utakufa. Adamu hakuelewa. Ndio maana kuna wahubiri wengine wanasema kwani Adamu alikula lile tunda, kwani alikufa? Si unamuona alizaa na watoto. Tambua majira na nyakati, kwa kila kusudi kuna majira yake. Umepewa kuishi. Kuna nyakati mbili tu za wanadamu, kuzaliwa na kufa. Umeshazaliwa, Halo? Halo? Umeshazaliwa. Hiyo ni Mhubiri 3 utaanzia 1 mpaka mstari wa 9. Haleluya. Wewe mwanadamu unatakiwa kugeuka. Adamu alikufa. Alikufa. Adamu Mungu alimuumba, alikuwa na uwezo mkubwa. Alikuwa ni Mungu duniani, ndio maana Mungu akajitofautisha akaitwa Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni Mungu. Baada ya kutenda tu dhambi, huyo Mungu wake anachukua shetani. Wakorintho wa pili 4:4, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru ya injili ya utukufu wake Yesu Kristo isiwazukie. Kwa hiyo Mungu wa shetani alipata kwa Adamu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, tazama nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao, na wewe ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utaona Yoshua ni mtumishi wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakushauri ugeuke leo, sio kesho, leo. Leo geuka, tengeneza. Haleluya. Mimi huwa najifunza kwa baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alipigania hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alituweka kwenye umoja, akauondoa ubaguzi. Akauondoa ubaguzi, akatuweka sisi watu wote kuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kabila gani? Wewe Mjita, wewe. Unaona watatu, Mpare, Mjita, Mkaguru, wapo sehemu? Hamuelewani mkizungumza? Eh? Hebu msalimie huyu. Eh? Msalimie salamu ya kanisani. Wewe msalimie huyu bwana, msalimie salamu ya kanisani. Hamjaelewana? Ulimwambia Bwana Yesu asifiwe akakujibuje? Umemuelewa hujamuelewa? Huyo ndio kazi ya Nyerere aliyoifanya. Utofauti wa Kenya kuna ukabila. Kenya kuna ukabila. Tumetoka huko juzi. Wiki mbili tu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunachokimaanisha sisi tumewekwa kuwa kitu kimoja. Ubaguzi ukaondolewa. Ndio maana utaona serikali haina dini, ila wananchi wake wana dini. Haleluya. Yaani serikali yetu haina dini, ila wananchi wake wana dini. Na serikali haiamini uchawi. Sio wana kwamba hawajui uchawi upo, wanajua upo. Na wao wakienda wanachanjwa, wanafukizwa, wanalala makaburini, wanaonyeshwa njia panda, lakini wanakuambia hakuna uchawi. Hakuna kesi ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hiyo ndio kazi aliyofanya baba wa taifa hili. Heshima kubwa. Yeye ameacha alama, hadi mama yake anaishi. Wewe je, kwenye ukoo wako unaacha nini? Kwenye ukoo wako unaacha nini? Maneno. Eh? Au unatakiwa tu kuokoka tu kwa kumaanisha. Wewe unaenda kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga. Inakuja kufikia kipindi kule watoto wako unawachia uchawi. Wachia upako. Haleluya. Halo. Leo unatusumbua sisi wachungaji. Niombe, mzimu wa mimi umekazana. Olewe, olewe huyu. Ajenge, ajenge huyu. Sio fanikiwa, fanikiwa huyu. Huyu wewe bibi wewe. Kunakuta kabibi akana hata meno mdomoni, kana kazana, olewe, olewe huyu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo bibi ya kuolewa. Azai, azai, huyo bibi ya kuzaa. Hata mtoto mwenyewe watu wa msomo wanajua. Mtoto mwenyewe anaenda kuokoa huko nyumba ndogo, sijui anaita nini. Sababu zinakuwa juu yako. Kwa hiyo ni bora uwekeze kwa Mungu. Sehemu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mwanadamu, badilika. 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 Nasema hivi, badilika. Jukumu la kubadilika ni la kwako. Umesikia? Usije ukategemea kwamba kuna mtu atakuja kwako akubadilishe kama hujataka kubadilika. Yesu akasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Yaani wewe unatakiwa kubadilika. Hiyo ulijifunza nini? Bwana Yesu anapita, anatokea mwanamke Mshunami pale, anamwambia Mwana wa Daudi nirehemu, mrehemu binti yangu, maana amepagawa na pepo.
Yesu anamwambia siwezi nikachukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Ungekuwa ni wewe, mchungaji gani huyo? Ananitukana, mchungaji wenu anadharau. Huyo ni Yesu sasa tunayemwabudu. Akasema siwezi nikachukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Yule mwanamke akajiongeza akasema hata mbwa wanakulaga makombo yanadondoka chini ya meza bwana zao. Haya, nenda, imani yako imekuponya. Haleluya.
Amen.
Akasema msichukue lulu zenu na kuwatupia nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kipindi akatengeneza kikoto akawachapa watu. Huyo ndio Yesu, ana mchezo kwenye neno. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Badilika. Badilika, kubali kubadilika. Dini yako unayo, dhehebu lako unalo, familia yako unayo, lakini kama wewe usipotaka kubadilika, dini haiwezi kukubadilisha, dhehebu haiwezi kukubadilisha, wala watu wako hawezi kukubadilisha. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona umeshindwa utashindwa siku zote, ukiona umeshinda utashinda siku zote.
Amina.
Kwa hiyo jukumu la kubadilika ni la kwako. Anza wewe mwenyewe kubadilika ndani. Kataa dhambi, kataa uovu, kataa mabaya, kataa, kataa, kataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata watenda dhambi unafikiri hawajuti? Unadhani watenda dhambi hawajuti? Wanajiuliza kila siku maswali, hivi nitatenda dhambi mpaka lini? Kawaulize hata wazinzi kama wanafurahia uzinzi. Kawaulize walevi kama wanafurahia ulevi. Kawaulize. Ndio kesa jirani yako muulize, nini maana ya kufa au nini maana ya kifo?